Akamwambia Nuhu, unaingia ni kwa sababu una haki. Unakiingiza kizazi chako kwenye ukombozi ni kwa sababu unayo haki. Familia yako ili iweze kukombolewa inatokana na haki ulionayo wewe.
Amen.
Linatimia lile andiko, mtakunywa kitu cha kufisha, lakini hakitafanyaje?
Hakita wadhuru.
Hakitawazuru, kwa sababu haki ya Mungu iko katika malango yenu.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ili tuweze kufanikiwa, mtazamo wetu lazima umwelekee Mungu.
Amen.
Kama walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha wayafanye yale yaliyo machukizo. Tutachukiza Mungu na tutaangamia na tutapotea kwa sababu tumemwacha Mungu kuwa Bwana na nani? Na Mwokozi. Madhabahu ya washindi ili tuweze kushinda ni pale tutakapoamua kuyaishi yale mawazo anayotuwazia Mungu. Mawazo ninayowawazia ninyi, katika Yeremia 29 mstari wa 11. Ili hii iweze kufanikiwa, hii Mwanzo 7 sura ya kwanza, nasi turuhusiwe kuingia katika uzima na watoto wetu, ni pale tutakapochange mitazamo, tukaacha kufuatisha ulimwengu wa uovu, tukaacha kufuatia vitu ambavyo havina faida katika ufalme wa mbingu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu kwa sababu wamebadilisha mtazamo. Nguvu zake ni kuishi katika amri ya Mungu.
Amen.
Waefeso anasema vaeni silaha zote za Mungu, maana yake kuvaa amri 10. Tusiue, tusiibe, tusihukumu, tuishi kwa uaminifu, tutoe moja ya 10, tusiache kumtolea Bwana sadaka, dhabihu za haki, dhabihu za sifa. Tuwe watakatifu, maana yake tuwe na mtazamo mpya. Mika 2:10 anasema toka pale mahali si para yako, toka katika mtazamo mfumo wa uharibifu na uende mahali palipokusudiwa. Abrahamu anaambiwa toka wewe katikati ya jamaa zako, kwa sababu mitazamo yao imejaa uovu, mawazo yao wanawaza upumbavu, wanawaza kwenda kulala makaburini, wanawaza kwenda kupiga ramli, wanawaza kuamsha miroho iliyokufa ya kipepo. Change your mind, amka. Acha kutumainia mganga wa kienyeji. Zama hizo zimepita.
Amina. Amen.
Hizo ni za wakati Mungu anasema nilikuwa sioni.
Yes.
Sasa change your mind, amsha kichwa chako. Uzima na uweza uko katika Mungu.
Amen.
Maana mawazo anayotuwazia sisi, alimuwazia mawazo mazuri Nuhu na akaokoka yeye na watoto wake.
Amen.
Mungu anapokuwazia mawazo mazuri, jua ukombozi umefika.
Amina.
Jiunganishe na huyo Mungu. Ila ukikataa ukamwacha Mungu, naye anakuacha. Anasema nikaribieni ninyi nami nitawakaribia, nitafuteni nami mtaniona.
Amina.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mawazo ya mwanadamu siku zote ni maovu, kwa sababu anawaza. Mawazo yake yameangalia vitu vya kuharibika.
Amina.
Anasema kwanza utafuteni ufalme na haki, hayo yote, pesa, dola, dhahabu mtazidishiwa.
Amen.
Ila kwanza utafute ufalme wa nani? Wa Mungu. Baba wewe, mama wewe, kijana wewe, binti wewe, Msomi wewe, kiongozi wewe wa serikali, kwanza utafute ufalme wa Mungu, haya mengine utazidishiwa.
Azidishe. Amen.
Anasema itakufaidia nini utakapopata ulimwengu wote na kukosa ufalme wa mbingu? Change your mind, amka dunia, amka. Wewe unayetufuatilia Pakistani, amka, badilisha mtazamo wako, tafute Mungu kwanza. Tafuta Mungu. Heri ninyi mliozijua siri, mliojua ufahamu, maana walifichwa wenye akili wakafichuliwa wajinga. Mungu kutufichulia sisi, si kwamba sisi ni wema. Wako wanaojua Biblia sana, lakini kwa sababu hawawezi kuishi ni kazi bure. Lakini wao unayeishi maneno ya Yesu anaposema kwamba ahadi zangu ni za kweli na za kuaminika, na ukaliamini ukaishi ufunuo, anaposema kwamba mimi ni Alfa na Omega. Hebu isome hiyo Ufunuo. Ufunuo 21, 22, mstari kuanzia wa 6. Ufunuo. Change your mind. Napobadilisha mtazamo unafanikiwa. Mtazamo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, ni waliobadilisha mtazamo. Shalom, shalom.
Shalom.
Mungu yuko nasi.
Amen.
Tumainie Mungu.
Amen.
Tumainie Mungu.
Amen.
Yeye ni wa haki. Yes, 21 mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yeye ni Alfa na Omega. Pale akili zako zimeishia, yeye ndipo anapoanza. Nitampa yeye ambaye ni haki. Nitampa ufahamu ambaye anao kiu, ambaye anayetaka kubadilisha mtazamo wa utu wa kale kuuacha, anasema atampa yeye. Ninasema na wewe, ninasema na mwana wa madhabahu ya washindi, ninasema na wewe dunia, ninasema na wewe Mtanzania,
Amen. Amina. Amen.
utapewa mtazamo mpya kwa sababu una kiu nao.
Amina.
Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe kwa sababu una haki. Ingia na uweze kutamalaki.
Amen.
Ingia na ustawi kwa sababu una haki. Aliye haki mbele za Mungu hushibishwa.
Amen.
Mahali ambapo unaona kabisa hapa sitoboi, unatoboa.
Amen.
Jana wakati sisi tunaloweka udongo, hatuna hela, lakini tunaloweka, namwambia Mungu intervene. Intervene mzima mzima kabisa. Ingilia kati, jambo hili lisije kuwa aibu. Mungu ana intervene, tunashinda.
Amina.
Mahali unapomwachia Mungu ukawa na haki ya kimungu, haijalishi ukoje, wewe intervene. Intervene katika ufalme wa Mungu mzima mzima. Ingia bila kuweka wasiwasi.
Amen. Amina.
Anasema kama walivyomwacha Mungu naye Mungu akawacha, kama walivyomkaribia Mungu naye Mungu aliwakaribia. Biashara yako unapoiachilia ikaingilia kati, inafanikiwa.
Amina.
Unapoiamuru ingilie kati, tunafanikiwa.
Amen.
Yeye ni wa haki tena ni wa karibu. Anasema mimi si Mungu wa mbali, bali ni Mungu wa wapi?
Amen. Wa karibu.
Wa karibu, kwa ajili ya kuwapa nini?
Amen.
Haki. Hebu isome hiyo. Mimi si Mungu wa mbali, mimi ni Mungu wa karibu. Niiteni nami nitaitika, maana mimi si Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Yes.
Yeremia 23 mstari wa 23.
Ehe.
Neno la Mungu linasema,
Yeremia 23 mstari wa 23, Jeremiah.
mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Mungu anasema si Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Jeremiah chapter 23 verse 23.
3.
Anasema yeye si wa mbali, ni Mungu wa karibu. Maana yake ni Mungu aliye jirani. Unapomuita yeye anaitika. Siku 15 hizi tumeamua kumuita huku tumejifunga kwa kiapo kutokula mchana, kwamba Mungu utubadilishe ufahamu. Sema kwa jina la Yesu, Mungu nibadilishe ufahamu, nitoke kuwaza kwamba wewe ni wa mbali,
Kwa jina la Yesu. Mungu nibadilishe ufahamu. Nitoke kuwaza kwamba wewe ni wa mbali.
nianze kuwaza kwamba Mungu kumbe ni wa karibu, Na wao umesema tukikuita tutakuona.
Nianze kuwaza kwamba Mungu kumbe ni wa karibu. Na wewe umesema tukikuita tutakuona.
Mawazo potofu chomoka kwenye maisha yangu, chomoka kwenye akili yangu, maana Mungu kumbe si wa mbali, ni wa karibu, katika jina la Yesu.
Mawazo potofu chomoka kwenye maisha yangu, chomoka kwenye akili yangu, maana Mungu kumbe si wa mbali, ni wa karibu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Jeremiah 23 verse 23. Mimi ni Mungu wa karibu, huwapa watu wake nguvu. Anasema katika Isaya, Mungu hutoa mtazamo mzuri kwa yule anayemtumainia, huwapa watu wake nguvu. Mungu akupe nguvu ya mtazamo mpya.
Amen.
Mungu akupe kibali kikubwa.
Amina.
Mungu akusababishe yeye aliyekuvusha katika uharibifu.
Amen.
Anasema mimi si Mungu wa mbali, mimi ni Mungu wa karibu.
Amina. Amen.
Mungu akupe nguvu kwa sababu umeamua kumtumainia.
Amen.
Unapomtumainia Mungu analeta uweza.